Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kukutana leo kwa shughuli hii muhimu, Mheshimiwa Rais, na Mwenyezi Mungu kuipa kibali ifanyike leo siku ya Ijumaa, siku ambayo katika imani zote Uislamu, Ukristo na Uyahudi Mungu ameitenga na kuikingia hila zote na mabaya yote, na ndio siku ambayo Mungu anawakirimia watu neema na wokovu. Kwa Waislamu wanafanya ibada leo, kwa Wayahudi wanajiandaa kuanza Sabato, na kwa Wakristo, na hasa katika kipindi hiki cha oktavu ya Pasaka, bado kwa Wakatoliki, Waanglikana na Waorthodox hamruhusiwi kula nyama Ijumaa, na leo ni siku ya mafungo, ingawa najua wengi asubuhi chai mmekunywa. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa uteuzi ulioufanya. Uteuzi wa majaji, Mheshimiwa Rais, is your prerogative. Is your prerogative. Kwa kushauriwa na Judicial Service Commission. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kutumia prerogative yako, lakini nishukuru sana Judicial Service Commission kwa kushauri wewe na wewe katika hao waliokushauri kwa kutumia prerogative yako kuwateua majaji. Mheshimiwa Jaji Nsekela amesema lililo kweli. Kazi ya ujaji, kazi ya kuhukumu, si kazi ya kuifakamia wala si kazi ya kuikimbilia. Kazi ya kuiogopa. Kazi kufanye uende ukitetemeka, kwa sababu mara nyingi nimesema na narudia, hukumu zote za wanadamu zina rufaa, kwa sababu wanadamu hawatendi haki bali wanajitahidi kutenda haki. Hawatendi haki bali wanajitahidi kutenda haki. Mwenye haki ya mwisho, na ndio maana hukumu yake haina rufaa, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa prerogative yako kwa kushauriwa na Judicial Service Commission, kama alivyofanya Nabii Daudi. Umeamua katika awamu hii ya mwanzo, na najua zitakuwepo nyingine, kuzileta mbari mbalimbali, rika mbalimbali, kama inavyosema Zaburi ya 122. Wako watu hapa wa mbari mbalimbali. Na mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais, kwa heshima ulionipa, nazidi kuwa mnyenyekevu sana. Jaji mkuu mwanafunzi wangu, Attorney General mwanafunzi wangu, tena nimemsimamia PhD. Kila naye mtazama namuona. Emmanuel Longopa, katika umri mdogo sana alikupa kazi ya kusimamia mradi wa mafunzo kwa wanasheria wa shilingi milioni 350 kutoka Norway. Ulisimamia kwa uaminifu mkubwa sana. Ndio iliyomfanya rafiki yangu mkubwa Profesa Christian Hans Buge kwa utashi wake atoe fedha ya wewe kufanya PhD, kwa sababu ulisimamia zile fedha na wale watu kwa uaminifu. Mungu akupe nini leo? Mustafa Mohamed Sian, katika umri huo mdogo, na hakika leo mama yako na baba yako kule na Masakata Tunduru, furaha yao si ndogo. Kwa Mheshimiwa Rais, kwa kuwaleta watu wa rika mbari humu ndani, umefanya yale aliyoyafanya Nabii Daudi, kwamba katika viti vya hukumu waweke walio wa umri mkubwa, umri wa kati na umri mdogo. Na wale walioingia kwa umri mdogo wajue Mungu anawaandaa kwa mengi, ili wawe wa pale kwa muda mrefu, wautunze urithi na wahifadhi mapokeo. Mungu awabarikini sana katika kazi yenu, na mkaisome Zaburi ya 15, na naomba nisiirudie leo kwa sababu nimeisema mara nyingi. Lakini kila mmoja wenu nikimtazama, na leo nimeyasahau ya waliopata C ngapi amekwisha.
Hayo muda wake umepita. Mheshimiwa Banzi, na hakika leo Mgeta kule ule muhogo watauchemsha sana. Sasa yale ya darasani yale yamepita. Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. It's your prerogative, na watu wanaweza wasielewe, lakini nikiwatazama kina Mgeta kwa umri huu, amewaonya Jaji Nsekela, ameingia kwenye kazi hii katika umri mdogo, lakini Mungu huwatenga watu katika umri mdogo. Na nyinyi muwe kama Yeremia, najua bado hamwamini, lakini mwitike mseme mimi nipo hapa Bwana. Ili siku zenu zaidi ya miaka 20, kama Mungu atawajalia uhai, mtakuwa ndani ya mahakama kwa zaidi ya miaka 25, 26, na mmoja nimehesabu miaka 36. Mungu awajalie yaliyo mengi. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kukamilisha mabadiliko katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na uniwie radhi niliseme hili. Hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais mwaka 2016 uliniita. Wakati huo sio mbunge, si waziri, mwalimu tu, na miezi michache nimemstaafu na kamkataba tu. Ukasema kwa dhati kabisa kwamba you would need the office of the Attorney General to be restructured ili kuweka efficiency, na ulikuwa unahangaika kwa nini kesi nyingi tuna outsource, nini tatizo ndani ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mapendekezo mengi sana Mheshimiwa Rais tuliyaleta kwako, ulikataa, uliuliza, ulihoji, mpaka hatimaye ukafanya maamuzi ambayo baadaye uliyatangaza katika gazeti la serikali namba 48, 49 na 50 uliosaini tarehe 12 Februari mwaka 2018. Na mtu yote akisoma zile recitals za zile GN unayaona kabisa malengo ya Mheshimiwa Rais ya kuiwezesha tena sekta ya sheria kuwa na ufanisi na kumpa kila mtu jukumu maalum ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri zaidi. Kipindi hiki kimekuwa na muongezeko mkubwa sana wa kesi za madai ndani na nje ya nchi zenye thamani kubwa, zinazotaka fedha kubwa sana. Sitaki kusema kwa nini kesi nyingi zimeibuka sasa, ingawa mambo yalitokea miaka mingi nyuma. Na nyingine sasa wanaokuja kuibuka kudai ni wajukuu. Lakini Mheshimiwa Rais, katika kipindi chochote nchi zetu hizi za Kiafrika zinapochukua maamuzi ya kufanya maendeleo makubwa na yatakayodumu miaka mingi, hujuma pia huongezeka, hila pia huongezeka, ili kupunguza kasi ile ya maendeleo. Wakati unaweka jiwe la msingi la awamu ya pili ya ujenzi wa Standard Gauge Railway pale Ihumwa, lilipokuja lile kasha la concrete lenye majina ya watu walioshiriki kujenga Standard Gauge Railway ambao limechimbiwa pale, labda watu wengine Mheshimiwa Rais watakuwa hawakuelewa. Reli inayojengwa kwa maamuzi yako itadumu miaka 200, miaka 250. Wakati sisi sote tumepotea kabisa katika uso wa dunia hii. Na wale ambao hatukutenda mema hatukumbukwi, ila Mwenyezi Mungu ametukirimu mbinguni. Na kwa wale tuliotenda mabaya tunakumbukwa kwa sababu hatukufanya vizuri, lakini wengine tutakao tumesahaulika. Reli hii ya kati waliojenga Wajerumani, ukienda kwenye vitabu, mainjinia waliofanya design ya reli majina yao yapo. Lakini ukisoma vile vitabu Wajerumani wanaeleza masavea wao wengi waliowatumia walikuwa ni wa Makonde, sababu wa Makonde walikuwa wanafundishika haraka sana, na labda ndio maana wanachonga vinyago, kwa hiyo haraka sana wanaona njia. Lakini majina ya wale wa Makonde, wale masavea hatuyafahamu. Wapagazi walikuwa Wangoni na Waha, lakini Wangoni wale na Waha wale waliobeba yale mataruma ya reli majina hatuna. Lakini na hakika miaka ijayo, miaka 200 ijayo, watakaofika pale Ihumwa na kufukua lile shimo watajua watu waliojenga Standard Gauge Railway ambao wataikuta bado inafanya kazi. Sasa nyakati kama hizo pia kesi Kuja ili kurudisha nyuma hilo jukumu la maendeleo. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais, ndio maana uliamua kwamba sasa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali iwe restructured ili kila mtu apewe jukumu la kusimamia. Kwa hiyo kwenu ningependa kusema kwamba nyinyi nyote mna a common responsibility. Attorney General, Deputy Attorney General, Solicitor General, Deputy Solicitor General, DPP na Deputy PP, lakini with distinct accountability. Common responsibility but with distinct responsibility. Accountability. Na kweli kama alivyosema Jaji Nsekela, ofisi ya Solicitor General ilikuwepo, Mzee Mark Bomani, na Attorney General Brown alipoondoka na Mwalimu alipomteua Mzee Mark Bomani kuwa Attorney General, bunge lilipitisha sheria Act number 11 of 1966, an act to make provisions for the transfer of the duties, powers and functions of Solicitor General to the Attorney General. Na Mwalimu alisign na sheria nayo. Kwa hiyo alitransfer. Na nimeuliza wazee kwa nini alitransfer. Alipata tabu ya kupata replacement ya Mzee Bomani. Akamwambia basi na transfer, fanya yote mawili. Lakini alimpa ma Assistant Attorney General watatu, Bob McCann, Joseph Sinde Warioba na Arnold Kileo. Lakini sasa Mheshimiwa Rais, baada ya kipindi chote hicho na changamoto hizi, umeona vyema kurudisha tena nafasi ya Solicitor General. Na kwa sababu muda si rafiki, tutakaa baada ya hapa ili kwa pamoja kuzipitia hizi instrument ili mjue majukumu hayo. Lakini narudia, mna common responsibility lakini distinct accountability. Na kwa nyinyi nawaombea sana Mwenyezi Mungu, na mkaisome Zaburi ya 37 hasa aya ya 27 mpaka aya ya 29. Itawasaidia nini? Zaburi ndefu ina aya 40, mkiweza mzisome zote, lakini some aya ya 27 mpaka ya 29, mkijua kwamba kama alivyosema Jaji Nsekela, mmepewa jukumu la kujitahidi kutenda haki, na ili muweze kujitahidi kutenda haki, mjiepushe na uovu, mtende mema, na mkifanya hivyo mtafanya vyema. Katika nyinyi ambaye sikumfundisha ni Ali Saleh Possi, lakini Ali Saleh Possi kufahamu vyema sana kwa mwanafunzi wangu mpendwa mno Abdalla. Na leo dada yangu Mwajabu na kaka yangu Saleh, mnisamehe, kuna siku Abdalla alikuja, nilikuwa namsimamia masters mpaka saa 1 usiku. Niliingia hofu, ambia Abdalla, basi ngoja niwapigie dada yangu na kaka yangu waje kuchukua. Sema a, mimi na Ali hatuna matatizo. Na nadhani nisiseme mengi, mnaelewa. Na kweli kipindi alichoondoka mpaka aliponipigia simu nilikosa raha, lakini nilijua wewe Ali na Abdalla, Mungu pia amewatenga kwa yaliyo mema. Na jana Abdalla amenitumia ujumbe, na huo ujumbe nitausema kwako baadaye. Lakini Mungu amekutenga kwa kazi nzuri na akusaidie katika majukumu yako, pamoja na Julius Clement Mashamba, mwanafunzi wangu mzuri sana wa jurisprudence. Tumebishana mara nyingi, ingawa sasa hakuna ubishi tena, maana tumeingia katika nafasi nyingine. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kutumia prerogative yako vizuri. Niwashukuru tena Judicial Service Commission kwa kufanya kazi nzuri ya kumshauri Rais. Nikushukuru Jaji Mkuu kwa kumshauri Rais ilivyo vyema. Nikushukuru Chief Secretary, sababu ndio mkuu wa utumishi, kwa ushauri uliowezesha hivyo, lakini na vyombo vingine vinavyohusika. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, na nyinyi nyote nawashukuruni sana.